Yes, mtazamaji wa Manara TV, uzi wenyewe, uzi wanasema uzi ni jezi, jezi imekukaa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Kama kawa, naitwa Natalia.
Natalia
Natalia Nyembo, Sifa Nyembo.
Sifa Nyembo.
Yes.
Kiswahili kimekukaa, unaishi Tanzania nini?
Nipo hapa, naishi vizuri, mambo poa, Watanzania wanaishi na mimi vizuri, wanaishi na sisi vizuri. Unajua kama nchi ya amani.
Na utamani kurudi kwenu Kongo?
Sitamani kutamani kama unaenda nyumbani unasalimia, hiyo sio mbaya.
Ndio.
Tuko pamoja.
Bana, tuambie kuhusiana na mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis.
Kwa kweli nimehema kwa sababu gani?
Umehema kwanza.
Kuna shida ilitokea muda wa mbele. Ilitokea tulicheza na Yanga. Kulikuwa utofauti kidogo, mbona tujakataa?
Mkafa tatu hapa. Ndio.
Kwa sababu Yanga ni Yanga naweza kusema kama Yanga ni paka Mazembe, kwa sababu Yanga na Mazembe hakuna utofauti, kwa sababu Yanga Mazembe ni kaka, Yanga ni wadogo.
Kwa hiyo unafikiri leo hii Yanga na Mazembe wakikutana matokeo yanakuwaje?
Kwa mbele kulikuwa shida fulani, kwa sababu kulikuwa wacheza mpira walikuwa kama tujaelewa. Kuna utofauti wa kubadilisha. Wamebadilisha kila kitu. Kila kitu kimekaa sawa. Ina maana leo kama Mazembe ilikutana na Yanga, najua kama kuna kitu kingetokea. Kwa bahati mbaya sio hivyo, sitasema kama kwa bahati mbaya wala kwa bahati nzuri, tuna watu wengine tunacheza nao. Unaona? Najua kama kuna kitu kizuri kitatokea kwa sababu nina uhakika kuna mambo mazuri yatatokea.
Lipi la kuambia mashabiki kuelekea mchezo wa Jumapili?
Mashabiki wawe na amani kwa sababu Jumapili tutapiga kama wametupiga. Ina maana sina wasiwasi.
Unamzuka? Kama Mandonga, kama Mandonga.
Ina maana Jumapili sina wasiwasi.
Ukipigwa kama hujapigwa na ukipiga kama umepiga.
Haya, sina wasiwasi. Ina maana Jumapili kama waliona mavideo, kuna mavideo yetu walituchugua kama video yetu tulikuwa nalia kule kwenye Mkapa, tulikuwa nalia kama tutapiga Yanga 2, tutapiga Yanga 3. Kwa bahati mbaya hatukufanyikiwa. Ina maana kwa hii Jumapili hapana. Mashabiki muwe na amani, tutapiga hadi raha.
Unamzuka.
Ina maana utapiga kama mtu anakula pilau na nyama. Tutapiga hadi raha. Wawe na amani, watapata kitu kizuri kitatoka kwa wana TP Mazembe.
Asante.
Wawe na amani.
Asante sana.
Haya, sana.
Bwana, huo ndo mzuka wa mashabiki wa TP Mazembe ambao wanakuhakikishia kwamba utapokuja kwa Mkapa hautojutia, maana wamejiandaa kuwapiga. Wenyewe wanakuambia fimbo, fimbo.
Fimbo shikot. Fimbo, fimbo shikot. Oye sakani fimbo, fimbo shikot. Fimbo, fimbo shikot. Muwe na amani. Karibu, karibu, karibu sana TP Mazembe kwa nani ya Mkapa, mtaona mambo yatatokea kwa sababu nani TP Mazembe imejipanga vizuri.
Asante sana.
Haya.